Mjomba, karibu tena.
Mjomba, kila la heri mjomba.
Kesho tena uje.
Amina.
Nalima kwa ajili yako mjomba.
Na mimi nipo kwa ajili yako mjomba.
Usijali.
Kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani, ndivyo wasemavyo vijana hawa waliojikita kwenye kilimo cha bustani za mbogamboga kwenye eneo linalozunguka bwawa la Chuno, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara.
Ni kazi ambayo haiongopi. Ni kazi ambayo ukifanya inakuletea kipato cha kuweza kujikimu kwa maisha ya kawaida.
Ni kilimo cha umwagiliaji cha kutegemea mvua. Unaona, kwa hiyo mvua inavyonyesha basi tunapata maji bwawani. Kwa hiyo bwawa linakaa almost miezi 7, tunapata, kwa tunakuwa tunamwagilia kwenye bustani zetu. Tukaona tufanye njia mbadala nyingine. Kwa hiyo na tukachimba kisima cha futi 12 ambacho maji yakijaa mule tunamwagilia kwa mboga mboga zetu sisi, tunakaa tunamwagilia kama mule kikijaa kisima tunakaa miezi 2 au miezi 3.
Vijana hawa wapatao watano, wa kiume wakiwa wanne na wa kike mmoja, wameanza kufanya kilimo hicho miaka 4 iliyopita.
Taaluma yangu nimefuzu kwenye masuala ya pharmacy. Kuna mainjinia hapa na kuna wengine pia wako kwenye taaluma ya walimu. Hicho kusukuma sana kikubwa ni kutokana na tatizo kubwa la ajira nchini kwetu hapa.
Toka mwaka 2014 sijapata kazi. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa maisha yote na kazi sina, kwa hiyo nikaona tu nijiingize huku ili niweze kukidhi mahitaji yangu.
Kwa kiasi kikubwa soko lao hutegemea wateja wa rejareja.
Wateja wa jumla wanakuja lakini wanakuwa sio sana. Unaona, kwa hiyo tunakuwa mara nyingi sasa tunategemea wateja wa rejareja, na tunakaa hapa kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 4 usiku tunapatikanika hapa.
Mbali ya manufaa wayapatayo kwa kulima mbogamboga, lakini hawakusita kuelezea changamoto na kilio chao kwa serikali.
Wezi wanakuja wanakata, hizo ni changamoto, kwa hiyo wanakurudisha nyuma kimaendeleo. Tendea kazi unakuwa ni vichache.
Kwa hiyo tunaomba serikali nayo ituone kama sisi vijana ambao tumeamua kujitoa, support hata kwa mikopo, tunaomba tukopeshe hata mikopo tuweze kuwekeza hapa, tuweze kutanua ili shamba, kilimo chetu kiwe endelevu.
Jamii inazungumziaje shughuli zifanywazo na vijana hawa?
Kwanza niwapongeze kwa sababu ukiangalia kwa wakati huu tuliokuwa nao, ajira ni changamoto, lakini pale tunapoona tunaweza kupata fursa na kuamua kujiajiri, ni vizuri kufanya hivyo.
Kila ninachohitaji ninakuja kupata hapa: matango, mboga, bamia. Kwa hiyo wanatusaidia sana vijana.